Zote. Analala saa 10, saa 9. Yaani yeye anatengeneza nyimbo tu. Na kutwa yuko studio. Hivyo ninavyokuambia sasa hivi yuko studio. Siku zote yuko studio. Mpaka awe usingizi umemshika sana ndo na kupumzika kwake ni usubuhi mpaka saa 6 tu. Lakini baadaye ofisini kwao kwa bosi wake studio. Basi, yani halali. Kwa sababu anataka alivyoanza asipoe. Na hii hapa hapa kishatengeneza nyimbo chungu nzima. Wakati wote ataanza kutoa madongo hapa. Wakati wote. Kwa hiyo halali, ana bidii na hii kazi yake. Anaipenda. Unajua kazi ukiwa na bidii nayo na unaipenda na iko ndani ya moyo, iko kwenye damu, inakuwa ni nani zaidi. Unakuwa unaifanya kimpangilio zaidi.
Katika hizi nyimbo za Zuchu ambazo tayari ameshazifanya na zipo kwenye platform zote, mama, ukikaa ukisikiliza unasema kweli hapa mwanangu Zuchu kafanya kazi kweli kweli.
Ni Cheche na mwanzo nilikuwa nazipenda, kuna nyimbo nilikuwa nazipenda zilizotoka mwanzo, lakini sasa hivi Cheche na Litawachoma napenda sana.
Cheche.
Na Litawachoma.
Kwa huu ushirikiano wa
Na aloimba na Rayvanny na Mbosso.
kwa support ambayo Diamond Platnumz amekuwa akionyesha kwa mtoto wako Zuchu, mama, ukikaa ukitafakari, ulitarajia kwamba support kama hii atakuja kuipata?
Sikutarajia ila kwa upande mwingine mimi namjua sana Diamond, mtu mmoja yuko mtu mwema sana. Na mwenyewe yuko ni hodari wa kazi. Anapenda mtu sana mwenye alokuwa hodari wa kazi. Sababu mimi Diamond nimeanza kumjua kabla ya Zuchu. Na nilikuwa karibu naye sana. Kwa hiyo nilikuwa najua kama ni mtu ambaye anapenda mtu alokuwa hodari wa kazi. Kwa hiyo Zuchu aliposema kama anamfaa, nilipompeleka akafanya interview akasema anamfaa, nilijua hayuko pahali, yuko pahali salama, hayuko pahali pabaya. Kwa hiyo nilijua kama atakuwa na bidii atafika pazuri.
Diamond Platnumz alimbwaga Tanasha kitambo kidogo sasa, lakini tunaona ukaribu na mtoto wako umezidi kidogo hapo sasa, baadaye kigugumizi hivi.
Nyewe Tanzania mnapenda sana ngono. Mtu akiwa karibu na mtu tu isha kwa bwanake. Unajua nyinyi hamumfahamu sana Diamond. Diamond wasanii wake ndo marafiki zake. Yaani hana marafiki wale wa kusema anakaa muda wote yuko na wasanii wake. Na akikaa hivi peke yake hawezi. Dakika hiyo hiyo anapiga simu. Mimi yani namjua kabla hata Zuchu hajasogea pale. Dakika Mbosso si nani, njoni njoni. Wanakaa mara wameimba, mara wamefanya hivyo, mara wamecheza game. Yaani ndio iko hivyo. Na kuingia Zuchu na yeye ndio mwanamke na mwanamke mwenzie Queen Darleen, kwa hiyo wamekuwa wameungana. Yaani ni wasanii wake ndio marafiki zake. Kwa hiyo wako karibu naye. Sema nyinyi wa Tanzania mnapenda sana ngono. Yaani
Ile nyimbo ya Cheche ile kule, mambo yalifanyika mle ndani.
mziki unatakiwa ufanye uhalisia, sio?
Sawa sawa. Bwana, neno lipi sasa ambalo unaweza kumwambia mwanamuziki Diamond Platnumz kuelekea 2021 hii?
La kumwambia sina kwa sababu namjua bidii yake, ila la msingi namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie kheri, apande zaidi zaidi, au apandishe na watoto wetu wale vijana wetu wote zaidi, na lebo yake ipande zaidi. Mungu amwongezie palipopungua, na Mwenyezi Mungu amjalie, atusaidie na sisi wazee wake wasanii wengine, sanaa nyingine zote awasaidie ili tufike mbali, kwa sababu ya ameshaifikisha mbali sanaa yetu, inavuka mabonde na mabonde kwa sababu yake yeye, na sisi tuko pembeni yake, tunamfuata, tunamuona, tunamsikiliza na tunamwombea dua, inshallah Mungu amjalie azidi zaidi, na wengine vijana waende zaidi, wakamate mikono.
Samahani kidogo, hivi labda tutarajie ngoma ya pamoja wewe Mama Zuchu, Zuchu mwenyewe na Diamond Platnumz?
Siwezi kusema lolote kuhusu hiyo, lakini iko nyimbo tutaimba watu watatu mtasikia, lakini sio Diamond na mtu mwingine, msanii mkubwa mwingine mwanamke, mimi Zuchu na msanii mwingine mkubwa.
Sawa sawa. Shukrani sana Mama Zuchu.
Haya, asante.